Nini maana ya jadi? Na mwalimu wa jadi huwa anafanya nini?
Ndiyo.
Kwa kifupi.
Ualimu wa jadi kwanza ni kufundisha dira ya kuishi. Tulikuwa tuna maisha yetu ambayo yalikuwa na uhalisia tangu zamani kwa watoto wa kiume, wa kike. Kwa sababu leo mnakuwa mnataka kujua mahusiano yakoje. Lakini mahusiano ya sasa bila kujua msingi wa wapi ambapo tulitokea kuna ugumu. Ugumu kidogo ni mkubwa, kwa sababu watoto wa kiume wa zamani walikuwa wanafundwa tofauti na sasa unavyoona, wanabaki tu wanakumbushwa watoto wa kike kwamba watoto wa kike mfundwe, mkakae na waume zenu, mfanye hivi. Lakini fundo la kwanza kabisa kwenye jadi lilikuwa linaanza kwa watoto wa kiume, kwa sababu watoto wa kiume walikuwa ndio dira ya mwanzo katika mji. Kwa hiyo leo hichi kitu kimepotea. Sasa watu wamebaki kulaumu tu kwamba maadili yameporomoka, watu wameharibikiwa. Tunaharibikiwaje? Tujiulize. Watu wanasoma darasa la kwanza mpaka la saba, wanakwenda form 1 na kuendelea. Huwezi kukuta kuna somo la mahusiano, huwezi kulikuta. Wakati watu wakisoma wanasomea geography, wanasomea nini, sayansi na mambo mengine, walikuwa wanatakiwa wasomee namna gani watakuja kuhusiana kwenye kuishi, na darasa hilo liwepo na serikali ilitambue. Sasa misingi ya jadi ndo ilikuwa inafundisha misingi hiyo kwa upana wake kabisa, kwamba mtoto wa kiume anafundwaje, anafundwa 1, 2, 3, akifika wakati gani anapaswa kuanza kupata hayo mafunzo ya kukaa na mtoto wa kike, nini akistahili yeye kufanya, kiapo gani apitie kwa kutomdhuru mtoto wa kike. Mtoto wa kike anatoka kwake anakufata wewe kwenu. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe na maadili ya kumpokea mtoto wa kike kama mgeni. Akishazaa mtoto wake tu ndo anakuwa mwenyeji. Kama hakutokea kuzaa akafikisha miaka 10, alikuwa pia anapewa uwenyeji kwa mtoto wa kike ambaye amekwenda kwenye ndoa fulani. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, imefika miaka 10, mtoto wa kike naye anapata uwenyeji, anakuwa ni mama mwenye mji halisi hata kama hana mtoto. Jadi iliyafundisha yote haya. Hakukuwako maisha ya talaka. Talaka kama ilivyo sasa, kwa sababu talaka ni maamuzi hayo ya tamaduni za wenzetu, yakaletwa ikiwa 1, 2, 3, andikia talaka, mambo fulani yaende hivyo. Lakini zamani hakukuwa misingi ya talaka, lakini kulikuwa kuna mashauri ya kujenga. Leo hii utasikia kuna ugeni mkubwa sana, mtoto wa kiume anafundwaje? Kumbe msipoanza kuwafunda watoto wa kiume, maana yake watoto wa kike hawaziwezi hizo ndoa. Wanaziwezaje wakati mtu aliyemfuata nyumbani kwake akili sio timamu, inakuwaje? Kwa hiyo mtoto wa kike alikuwa anapelekwa kama dhamana ya pili, kwamba mtoto wa kiume unasikia neno hili tunakukabidhi. Maana yake tunakukabidhi ni kama tunu tumekupa uitazame. Sasa leo iko hivyo. Sasa anaenda kupewa tunu mtu ambaye yeye mwenyewe hajui nini cha kufanya, hajakaa chini kufundishwa, haelewi. Kwa hiyo anatokea sasa kwenda kinyume na maadili, anabakia kulaumiwa na majirani na nini. Lakini fundo za zamani zilikuwa zipo na kubwa, na mpaka leo kama walimu wa jadi naendelea kuzungumzia hayo na tunaendelea kuyafundisha hayo kwa wale ambao wanakuwa wanataka kuendelea kujua wametereza wapi, ni nini kifanyike. Wamekuwa mabingwa tu wa kula madawa ili waweze kukaa na wake zao vizuri. Kumbe sio dawa, kuna mambo tu ambayo ukiyajua hayawekwi wazi kwa sababu dunia leo imeshakuwa ni dunia tu mnaita utandawazi, lakini ni utandagiza huu. Ili uwe utandawazi ni lazima tuwe tunatumia mambo yetu sisi ndio yakakae kwenye uwazi wetu. Lakini mambo yakishatoka huko Marekani yakaja hapa, alafu sisi tukayaishi, alafu tuseme ule ni utandawazi, ule ni utandagiza, kwa sababu yale ni maisha mengine tumeletewa na watu ambao sio sisi. Sasa yale maadili yetu huwezi kuyapata. Shida ikaanzia hapo, vurugeni ya maisha. Kitu kikubwa tu ni kuendelea tu kuishauri mpaka serikali pia. Kushauri kwanza, kwa sababu serikali ndio inakaa kupanga mirabaa hii.
Sheria hii haifai, hichi kitu ni kizuri. Inaweza ikakaa sasa ikasema kuna madarasa mengine hayaonyeshi umuhimu wake, yavunjwe, lirudishwe darasa la kuwaweka watoto wasomee jinsia zao, wapewe elimu ya kujijua watakavyoishi. Hapa watatengeneza watoto wenye maadili mema, sio mtoto amelelewa dhehebu hilo, yule kalelewa dhehebu lile. Zamani si hatukuwaga na madhehebu, hicho kitu lazima ukijue. Zamani tulikuwa tuna utu tu, ambacho leo imekuwa sio mapenzi ya tunayatafuta leo. Mapenzi huwezi kuyapata ndani ya misingi ya migawanyiko hiyo, huwezi kuyapata. Sababu mimi naweza nikasema nimekuja, nimekupenda, lakini mimi nilokuja kukupenda mimi nina dhehebu langu na wajomba zangu na mashangazi zangu, wewe ni dhehebu lingine. Nakuja mapenzi yangu kedekede, nakuja nafika kule mjomba anaambia sisi hatuwezi kukubaliana na upumbavu, wewe ndio ukachukue mambo hayo uje utuletee sisi hapa, haiwezekani. Nyinyi wawili mnapendana kwa dhati kabisa, lakini familia zinafika sehemu kwamba sisi hatuwezi kukubali. Hebu angalia hiyo jamii itakuja kuwa na sura gani? Hawa waliopendana lazima wachepuke, hawawezi kuwasikilizeni nyinyi ambao mmewakatalia kwa sababu ya dini zenu. Wao watatoka, wataenda kukamilisha lile linalowasukuma. Nini kinawasukuma? Utu rasmi unawasukuma kwamba lazima muishi kwa pamoja na muwe watu halisi ambao hamna matabaka. Lakini leo ukiona kuna matabaka, maana yake tumeharibikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo jambo kubwa la kuendelea tu kujua na kuwa shauri watu wakina mama na vijana wa leo ni kukaa kujua kwamba jadi sio kwamba imepotea, jadi imefanyiwa tu kizungumkuti, lakini ipo, masomo yake yapo, akiba zake zipo. Ni wao wawe na muda wa kwenda kutaka kujua wafundishwe nini. Jadi ina upana mkubwa tu.
Kwenye jadi. Mimi nina watoto wangu nawaleta sasa waje wachukue somo kwako la jadi.
Ndio.
Ili waendelee kubaki kwenye
misingi
yetu ya Kitanzania.
Ndio.
Je, itasaidia wao kuishi kwenye mazingira ambayo watakuwa na akili iliyotulia, akili nzuri, hekima na heshima?
Sawa sawa. Watakuwa na akili nzuri na akili zao zitatulia, kwa sababu kilichopotea si uhalisia. Uhalisia ndio uliopotea. Kwa hiyo ukiurudisha uhalisia, maana yake mtoto wa kike atakuwa anajijua, kumbe kufanya jambo hili ndio tatizo kubwa zaidi, kumbe nikifanya hichi nafurahisha mpaka jamii ya majirani. Kwa hiyo atajua kwa sababu gani atakuwa kaingia shule. Hii afya ya akili ambayo umeizungumza, kwa nini imeregarega? Imeregarega kwa sababu gani? Nimekupa misingi hii. Hebu tazama huo utawanyo, yaani tulivyotawanyika, huyu kundi hili, huyu kundi ile, hawa kundi, yaani tumekuwa matimu fulani ya watu wa aina moja, lakini tuna matimu mengi ambayo hayatuunganishi kwenye akili zetu. Sasa hayo ndio tukisema sasa tunataka kuja kuwajenga watoto, unasikia watoto wajengwe katika misingi hii na hao wanajengwa misingi hii, hapo wanajengwa ni uadui, hakuna misingi. Msingi wa jadi maana yake lazima ujitambue kwamba kama we ni Mruguru, Mngoni ni mtu, Masai ni mtu, hakuna mambo ya kuzungumzia kwamba we una dhehebu fulani au ikoje. Kuna utu ambao umefanywa na Mungu mwenye vyote. Ule utu sasa moja kwa moja jadi ndio inaufundisha mwanzo wake, mjue na mtiririko wake. Afya ya akili haiwezi kurudi bila jadi.
Lakini sasa mpaka sasa hivi bado kuna ile desturi ya kwamba mtoto wangu lazima aolewe na fulani.
Ndio.
Yaani bado kuna ule ufulani ambao pia nahisi ulikuwepo zamani kwa kumbukumbu yangu, lakini ni kwamba ilikuwa baba mimi nimeleta mchumba, ehe, anaitwa nani?
ndio
Anatokea wapi?
Ndio.
Kabila gani?
Ndio.
Hivyo vitu kama vile kuwepo na bado vipo, yani kwamba kuna ile
ndio
lazima ajulikane anatokea wapi.
Sawa. Ile kujuana ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu koo zamani zilikuwa zina desturi ya kujuana, kwa sababu kulikuwa kuna koo za kichawi. Yaani wewe umelelewa familia ambayo sio ya wachawi, alafu unakwenda kuoa ima kuolewa kwenye familia za kichawi, maana yake kuna vitu unaenda kuteseka. Kwa hiyo lazima sasa uje uulize kwa wanaojua ni koo gani, wale Waruguru wale wa Matombo na watu fulani, kuna vitu lazima mjirekebishe kumuoesha mtoto ndani ya koo zile. Tufanyeje? Fanyeni hiki na hiki, kwa sababu wale wana mithili za kichawi.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo mtoto wa kike hata kama atapapenda zaidi, sasa akingwe na nini? Na uchawi. Haya, unakwenda kwenye familia nyingine, hao ni walevi. Natural tu ni walevi. Hiyo familia kwa pombe huambii kitu. Kwa hiyo mtoto wa kike akiingia mle, moja kwa moja unasikia kachezea vipigo kwa sababu ya watu wamelewa. Ni kwa sababu watu ndo maana wakaitana, hebu njooni. Mtoto anaolewa kwa nani? Wanaolewa sehemu fulani, wale tunawajua, wale wana kasumba hii. Lakini mtoto wa kike mimi nitakomaa nayo, unatuhakikishia yeye utakomaa na ile kasumba, ile pombe inanyweka mle, mimi sina tatizo. Wanakusanya ya kwake. Haya mama, ndoa hii hapa. Kumdhibiti mlevi, mama, unatakiwa ufanye hivi. Mtu akinywa anatakiwa ufanye jambo moja, mbili, tatu, nne. Bado hawamwachi kwamba anaenda bure, anapewa kwamba ukienda kukaa na huyo mlevi, lazima sasa mlevi anafanyiwagwa kitu hiki na hiki na hiki na hiki, ili pombe sasa zikamruke vizuri. Kwa sababu wewe si ndio mama umeenda kupewa ile nyumba, unaenda kupewa na establish zote zile sababu ambazo zitakufanya wewe kumweleza pengine hii pombe kuanzia Jumamosi mpaka Ijumaa usinywe. Ushangaa baba kweli kaacha kunywa ile pombe. Nani kasema? Mama mwenye nyumba kazungumza. Yametoka wapi? Huyu mama alifundishwa. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuonyesha kwamba kwa nini wanauliza unaolewa na nani. Hawakuwa na kasumba kuuliza kwamba unaolewa na tajiri au unaolewa na nani. Leo hii ndo kumekuwa kuna kasumba kwamba unaolewa na nani. Sasa yule anaenda kukupa nini?
Kwa hiyo kumbe maulizo yaliyokuwepo kwenye jadi ni tofauti na maulizo yaliyoko sasa hivi.
Ni tofauti, ni tofauti ya sasa. Unauliza ana range au ana kitu gani, maswali ya sasa. Umeona? Lakini zamani wanakuuliza ile familia wewe ya wale Wachaga, hii familia ya hawa wa Manyema, wale watu gani? Wewe unawajua? Kwanza kuna hatua iko moja, mbili, tatu, afu walikuwa wanatoka wanakwenda kwenye kituo sasa cha jadi, kwa sababu chenyewe kina maelezo ya zile kabila zote. Kwa hiyo ukifika pale unafika unaambiwa kama mama utaolewa, hii kasumba uende ukaisimamie hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Huyu mke lazima aende kukaa, kwa sababu ametoka anajua kwamba ameolewa na mtoto kutoka kabila gani na ile kabila ina kasumba gani. Leo sasa tunaoana hakuna kasumba. Lete pete, ukishaingizwa pete, eka eka imekwenda kufika kule, yale ya matombo hayaishi, yanakuja. Yakisha kuja hii pete haiwezi kukinga. Vumbi linaruka huko na mambo mengine. Sasa huku watu wakaukosa huu ukuta ambao naendelea kuzungumzia hapo. Kwa hiyo katika kuendelea kujifunza ni kwamba ni kujua kikubwa kilichopotea ni mafunzo ya watoto wa kiume.
Na ukiangalia kwa sasa hivi kweli tumelenga tu kwenye kuangalia kitchen party. Yaani mtoto wa kike ndo ambaye anafundishwa sana.
Ndio.
Kwamba tukifikiria mtoto wa kike ndio peke yake anahitaji kupewa hilo darasa, lakini tunasahau kwamba pia kuna mtoto wa kiume ambaye hii ni nafasi yake pia.
Ndio.
Asiingie tu kule akijua kwa sababu kama hata sasa hivi ukiongea na vijana wanakwambia hayo sio ya kwetu. Hayo mke ndo anatakiwa kufundishwa. Mimi sitaki kujua hivyo vitu. Yeye kazi yake ni nini? Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo tunafanyaje ili kuweza kusaidia pia na vijana hawa wakajua kwamba kuna umuhimu wa wao kupata hili somo, kwamba sio kwa ajili ya wanawake tu, na wajue at least hata kwa udogo kwamba ni nini na nini ambacho wanakuwa wanakipata ndani ya hili darasa kuweza kuwasaidia mahusiano yao yakadumu au ndoa zao zikadumu pale watakapokuja kuolewa.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa sawa. Siku zote misingi ya kujijenga, mfano kama mkiwa mpo kitaifa, si Watanzania. Watanzania sisi hatujisimamii wenyewe, sisi tuna serikali. Sasa ukiona jambo sisi tunakuja kuzungumzia, ni lengo kwamba wale waliopitia kwenye hatua za kiserikali wana usimamizi tumewapa, si ndio? Ustawi wa jamii, mambo chungu mzima wameenda kujipachika, lakini yale yote lazima wawe nayo huku wakiwa wanajua kwanza cha kusimamia ni kipi. Tunaomba darasa, na darasa ukisema uwaachie tu walimu wa jadi wenyewe watakaa pale kupokea ile wa kupokea watu, inakuwa haiwezi kutosha. Serikali ionyeshe kusaidia hicho kitu, ili na sisi tutoe ile elimu kuipatia serikali, ili ile elimu iende halaiki.
Sasa kama sasa hivi tukiwa tunasubiria swala la serikali, yani nyinyi kama nyinyi walimu wa jadi mnalipelekaje mbele kwa vijana?
Ndio. Tunaendelea kwa zile hatua ndogo ambazo tunazo, zile hatua ambazo tunazo, kwa maana yale makutano ambayo tunayo, Basi tunasema yale yaliyojiri kwa kipindi hicho. Yaani hatuachi dunia ya sasa kwa sababu ina visemeo vingi. TV zipo, ma WhatsApp yapo, wanaunganishwa mpaka kwenye magrupu, vitu ambao walikuwa hawajui. Wanaambiwa jiungeni, msikie kwanza mashauri na jadi inawaelezeni nini kupitia hatua gani.
Mimi nikiwa nakuja na mume wangu, kwa sababu bado ilikuwa lengo ni kwa ajili ya wanaume.
Ndio,
Wanaume ndo ambao wamesahaulika sana, au pia ni kwa sababu na wao wamelipokea kwa namna ya kwamba ni swala la wanawake tu, wao ndo wanaotakiwa kufundishwa.
ndio,
Labda kwa sababu imeitwa kitchen party, imeonekana ni kama
Ndio, ni jambo fulani la wakina mama tu.
la kina mama tu. Ehe, sasa kwa upande wa wanaume, mi nakuja na mume wangu sasa hivi mtarajiwa, sio mume wangu, mume wangu mtarajiwa.
Ndio,
Hilo darasa sisi mnatukalisha chini, mnatupa sisi wote wawili, au naweza pia kama nimeshaolewa mimi nikaja na mwenzangu?
ndio. Liko darasa la ambao hawajaoana kabisa, ni au wanaitwa wachumba, wana darasa lao. Waliokwisha oana na wao pia wana darasa lao, kutokana na yale mafundisho mbalimbali ambayo yanapita mle, kwa sababu mwanamke ana utawa wa aina mbili. Wa kwanza ni ule ambaye kapevuka, katoka kuvunja ungo. Liko somo ambalo mtoto wa kike lazima apitie pale, kwamba kuelezwa iko 1, 2, 3, 4, 5. Alafu kuna ile mtoto mwanamke anakwenda sasa kwa mume. Huyu amepewa maneno matupu, hajawahi kwenda kujua shurba za mume, si ndio? Ndio maana kulikuwa kuna kitu kinaitwa eloko. Eloko ilikuwa ni safari ya mke, unamfunganisha na vitu vyake, anarudi nyumbani. Sio kwamba ameachika, anarudi nyumbani baada ya kukaa naye mwaka mmoja, anaenda kusema zile tofauti kwa wazazi. Nimemkuta mwanaume yuko hivi, nimekuta, unajua leo kumekuwa kuna mambo mengi. Nimekuta mwanaume nguvu ni nyingi, si ndio? Mpaka nalala sebleni kwa watoto, nafanya 1 2 3, unaenda kueleza kule, si ndio? Wanachukua ufumbuzi wanakupa. Umeshaelewa? Kuna tofauti nyingi unaenda kuzinoti, umezichukua. Hiyo umekwenda kwenye uhalisia sasa, kwa sababu kule ulihadisiwa mwanaume mwekee maji ya kukoga, fanya 1 2 3. Mwanaume sio maji ya kukoga tu, mwanaume moja kwa moja ana ya kwake. Yakishafika yale sasa, ndo tunamnyanyua mtoto wa kike, nenda kwa bibi. Maana yake kama umerudi ni mwaka huo, ujue pengine una mtoto mmoja. Ule mtoto alikuwa harudi kwamba anaenda kuonyeshwa familia, wewe unarudi kwenda kupeleka majibu. Tila wewe unarudishwa, unapelekwa kule. Sasa unafika, bi mkubwa, nimerudi. Nimekutana na mume wangu, lakini yaliyoko huko ni 1 2 3 4. Okay. Sasa kwa hali ile kama haito balansio itakuwa shida. Unapewa elimu. Ndio maana sasa elimu ikawa ipo ya kumbalance yule mume awe na nguvu kama trekta iweje. Maana yake sasa unaambiwa pita hivi, ya kufanya ni hili, chumba chako kiwe hivi, kuna mambo ya kufanya yako hivi. Mwisho wa siku unashangaa zile nguvu zote zimebalansiwa na hazipo. Ule mama kimwili kidogo amewezaje yale mambo? Maswali kwa majirani yanakuwepo, lakini kesho kesho kutwa unaona anarudi anaendelea. Mke huyo ndo mke aliotengenezwa zamani, ambaye sio mke talaka, sio mke ambaye amewaza tu kwamba mbona mwanaume kisha nizidi mbavu, haiwezekani, nitaenda kutafuta saizi yangu. Lakini zamani hakukuwa vitu vya saizi yako, ule aliokuoa ndo saizi yako. Amefanya nini kimepindukia, unatoa hii safari unapeleka kule. Yalikuwepo haya. Mimi nayafanya kwa dunia ya sasa na watu mpaka leo na zaidi ya miaka 5 shule hii mimi naendelea nayo. Baada sasa hata serikali sasa kuchukua hatua na yenyewe kusajili taratibu hizo za agenda za jadi na maendeleo yake. Basi watu wazima wakina nani wanakuja, vijana wanakuja wanataka mashauri, nachukua yale mashauri nawaambia kwamba kuishi ni hivi ni hivi ni hivi.
The XO.